Galatia sura ya 6 mstari wa 9, msichoke kutenda mema. Hata kama watu wamekutendea mabaya, usichoke kutenda mema. Tutendeane mema, tuneneane mema, tuitafutie amani nchi hii. Matusi kwenye madhabahu sio mahali pake. Watu wanayo nafasi ya kuzungumza na viongozi wa nchi, wengine waneki, wengine wabunge. Haya mambo ni rahisi kuyazungumza. Tuache kuleta taharuki, tulete suluhu. Sasa ukisema unaleta suluhu, unaleta taharuki tu. Lete suluhu, tuonyeshe hilo kundi liko wapi kwa ushahidi, tutajie. Kiongozi wa imani anatakiwa aseme kweli, hatakiwi kuzunguka zunguka kama mipasho. Sema kweli, Hananja ndilo kundi la watu wanaoteka, alafu serikali inyamaze. Kiongozi wa imani ulioapa kwa katiba ukaapa na Bible, hapo mnazunguka, sio sawa. Hatupaswi kushabikia vitu kama hivyo, ushabiki shabiki, umbea umbea, mipasho mipasho, hatupaswi. Tusiwe na akili kidogo, mtu akatudanganya kwa maslahi yake binafsi. Kwani kutekwa watu wameanza leo? Si wameanza. Kuna nini hapa kuelekea uchaguzi? Kuna nini hapa? Kwani ni leo watu wametekwa? Wametekwa hapa watu wengi, kina Dr. Ulimboka, tuseme ukweli, watu wamenyamaza. Pigwa risasi watu hapa nyingi, watu wamenyamaza. Hapa kuna nini? Tusiingizwe kwenye wimbi la maslahi ya watu. Tuitunze nchi hii, tuzungumze kwa hekima. Tuna nafasi na viongozi wa serikali, tuna nafasi na Mheshimiwa Rais awe kama tunaenda kwa nidhamu na adabu kumwambia hiki kinachoendelea sio sahihi. Hata kama hatakubali, tutakuwa kama Yohana Mbatizaji, alisema kweli akakatwa kichwa, lakini kumbukumbu yake ipo mpaka leo. Kweli huwa haiungui, kweli na mambo matatu. Kweli huwa haiungui, mtamchoma moto aliyesema kweli. Jambo la pili, kweli mpaka ukubali alichokisema ndio inakuwa sahihi. Jambo la tatu, hata upambane vipi, kweli haibadiliki, inabaki kweli. Kwa hiyo ni vizuri tukasemezana kwa nidhamu, tutunze amani yetu, msitumie madhabahu. Na wa imani nyingine pia wanaamka. Huu ndio upuzi mkubwa. Hii nchi sio ya dini, hii nchi sio ya madhabahu za dini. Hii nchi ni ya kwetu wote, wenye dini na wasiokuwa na dini. Sio kwamba hizo madhabahu zenu hizo katika dini zote ndio mnaongoza nchi. No. Mimi hapa naweza nikakataa kuwa Mkristo, kwani utanifanya nini? Leo nikawa Mbudha, ng'ombe ambayo kitoweo kwenu ndio sisi kwetu Mungu wenu, utanifanya nini? Hii sio nchi ya dini hii. Hii sio nchi ya madhabahu. Matamko hayatolewi kwenye madhabahu. Matamko hayatolewi kwenye viongozi wa dini. Kuna utaratibu wa kutoa matamko. Tusijiingize huko. Mmekubali, mmekasirika, akili ndogo, tunatekwa na maslahi ya watu tu. Kwani muda wote walikuwa wapi? Hapa Oktoba inaelekea karibu karibu ndio makelele. Muda wote walikuwa wapi? Maslahi ya watu. Hatuwezi kwenda kwenye mkumbo wa maslahi ya watu.